Katika upande wa kuume ndio walikubalishwa kuingia katika pumziko. Hey!
Yes.
Amen.
Amina.
Kitu cha pili cha kondoo, kuna kitu inakuwaga na hapa nyuma ya kondoo, sijui kama mshawaiona, si mnaijua? Yeah? Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo kitu huwa inatupatia mafuta.
Eh.
Praise the name of the living God.
Amina.
Na huwa inakatwa na bado kondoo anaendelea kuishi. Hey!
Hallelujah.
Sifu Bwana asifiwe. Inakatwa na bado kondoo anaendelea na safari. Na hautasikia akicomplain. Haleluya! Lakini mbuzi kale kakitu ako nayo hapo nyuma, mkikakata hata ata lose balance. Bwana asifiwe. Ukikata hiyo ya mbuzi utakuwa unaona anaenda na upande. Athia kona ate yathie na mwena tondũ nĩ ndenge mũki. Yaani hiyo ni Kigiriki ya kusema wanasikia.
Wanasikia, wanasikia. Eh.
Praise the name of the living God. Na mbuzi akitoa kitu utaisikia hata sokoni. Asikilike ni juzi nilitoa 200. Huyo ni mbuzi. Mbuzi ndiye anakuanga hivyo. Nilitoa 200 juzi. Unataka kuniambia ni kuisha imeisha? Hatuoni kule inaenda. Hii ni characteristic ya mbuzi. Praise the name of the living God. Mbuzi huwa wanapiga kelele kila wakati. That is the character of mbuzi. Hallelujah. Na hii ni kumaanisha ukiwa na watu wengi ambao ni mbuzi, utasikia kelele kila wakati.
Kabisa, kabisa.
Kwanza Mungu ni mwema kwa sababu pasta wenu sio mnono. Haleluya. Kwa sababu mbuzi huwa wanatazama pasta wanasema, "Unaona unaona unaona vile amenona juu ya ile pesa tumempatia."
Waambie.
Praise the name of the living God. Hii ni mbuzi, ni characteristic ya mbuzi. Haleluya.
Amen.
Tusalimiane na mbuzi. Si unaona wako. Nilikuwa nafikiria mbuzi hawako, kumbe wako.
Wako.
Haleluya.
Amina.
Kitu kingine ambacho nataka kuangazia ni vile mbuzi na kondoo huwa wanakula. Haleluya.
Amen.
Kondoo wale ambao sijui kama mshawahi kuwa karibu na kondoo. Kondoo huwa anakula, anahinyia. Kuhinyia inaitangwa aje kwa Kikuyu? Wĩtagwo atĩa we? Kunina, yes. Yaani ndahunyagĩrĩra, yaani kondoo hahunyĩrĩri, hahunyĩrĩri kwa sababu ya wale ambao hawaelewi, ni kusema huwa anakula kama amemaliza.
Yes.
Hey! Haleluya! Yaani akiketi kusikiliza neno hana haraka. Hey!
Hana mbio.
Hana mbio.
Mm-mm.
Kwa sababu anajua nikikula hapa vizuri nitakuwa na nguvu. Praise the name of the living God. Lakini mbuzi kukula yake, hata saa zingine unaonaga amepanda juu ya miti. Sijui kama mshawaiona hivyo.
Eh. Eh.
Polisi ambataga mĩtĩ igũrũ, inapanda juu ya miti na ikwenda kwa wenyewe.
Mbuzi.
Haleluya!
Oh.
Haki, mbuzi hawezi tulia. Mimi kuna wakati tulikuwa na kibuzi kingine, lakini niwapatie story ya hiyo kibuzi. Praise the name of the living God. Sijui ni nani alituambia mahali tulikuwa tunawekewa githeri na nyungu. Niĩ ndimenyaga nĩ mbũri ĩtaga. Unajua mbuzi ziko na sijui ni ujanja ama ni nini, sijui nijuaje nyungu mahali inawekagwa na githeri.
Aha.
So kikifunguliwa kilikuwa kinaenda direct kwa githeri. Kukishika kinatoka na nyungu yote, kinatoka nayo.
Hallelujah.
Gĩkaita githeri, githeri inalala njaa. Ni mbũri, ni mbuzi.
Mbuzi.
Praise the name of the living God. Yaani mbuzi hana huruma, atamwaga githeri yote, nyinyi mulale njaa.
Hadi hapa tumefika, tuko na mbuzi wangapi? Kama kawaida, mbuzi hawako. Praise the name of the living God. Kukula kwa mbuzi na kukula kwa kondoo ni tofauti. Na sisi huwa wachungaji tunajuaga hii ni mbuzi.
Ukweli.
Ndio.
Tunajua.
Haleluya.
Eh.
Hata ni vile sijakuja mara mingi hapa ningeambia pasta na ng'ania nebori na fulani ni mbuzi.
Eh.
Praise the name of the living God. Na unajua ukiwa mbuzi sio pepo uko nayo, leo mbori wewe naguo, ni mbuzi uko nayo.
Amen. Uko na umbuzi.
Leo mbori. Praise the name of the living God. Hebu ambia jirani ni mbuzi uko nayo.
Amen. Ni umbuzi tu.
Sio pepo, pepo haiko hao.
Ah, ah. Oh, hallelujah.
Ni mbuzi uko nayo.
Mm.
Haleluya.
Eh.
Na kazi ingine ya mbuzi ni kupima. Kupima kana kwena anointing. Unapima kama unasikia huyo mchungaji alikuwa amekuja ako na power lakini ako na neno lakini hana power. Hiyo ni mbuzi.
Mbuzi, yeah.
Haleluya. Ati vile pastor alikuwa anatembea leo. Hey. Haleluya.
Anaitwa mbuzi.
Leo mburi. Hebu ambia jirani yako, ondoa mbuzi. Yes, ukuwe kondoo.
Umbuzi.
Haleluya.
Oh.
Haleluya.
Hallelujah. You are blessing me, oh.
Mbuzi.
Eh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na tumeona ndio wengi katika nyumba ya Bwana.
Mm.
Na ile kitu ya kushangaza ni kwamba Mungu anataka nyinyi wote hata kama ni mbuzi tuwageuze mkuwe kondoo. Haleluya. So by fire by force ni lazima tukubadilishe. We must cross break in mpaka upate anointing ya kuwa mbuzi, ya kuwa kondoo. Haleluya. Tutoe umbuzi ndani yako.
Hallelujah.
Hey, haleluya. Si unaona vile Mungu anasema hapa ati ndio mnielewe. Si Yesu Kristo anasema ati atawaambia wenye mkono wa kuume, nalikuwa na njaa mkanipa nini? Kwani hamjasoma? Mkanipa nini? Nilikuwa mwenye uchi mkanivika mavazi.
Vazi
Ndio amesema. Akawaambia ya kwamba sasa pumzikeni katika pumziko la Baba wenu.
la milele.
Haleluya. Hii ni kumaanisha kondoo wako na kitu ya kutoa.
Oh.
Na sio lazima wakuwe na nyingi.
Ah ah.
Praise the name of the living God. Mbuzi hata kama amenona namna gani, hana mafuta ya kutoa. Ona anore, unaona kimenona.
Pastor, rudia hapa pa mbuzi kama amenona.
Kimenona kabisa, lakini hakitoi kitu.
Eh. Hana mafuta.
Nobody.
Omburi huyo.
Praise the name of the living God. Na ujue mbuzi, niwaambie kitu kingine ya mbuzi.
Mm.
Yeah? Ndio huwa wako na mashida mingi sana.
Mbuzi.
Mbuzi, yes.
Ukweli nimeconfirm.
Praise the name of the living God. Mbuzi ndio wako na shida mingi. Haleluya.
Amen.
Kuna kondoo na huku pande ya Kim na Ng'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo kondoo zilikuwa za hizo manyoya. Si unajua kuna kondoo zile za manyoya mingi kabisa. Kama mchungaji hajazinyoa, zilikuwa zinaenda msituni. Si mtaniruhusu hata nipite mke hapa.
Eh.
Mwaga kuna mahali nimefungiwa.
Ah ah.
Haleluya. Ndio mnisikilize vizuri.
Hata huko nyuma unaweza fika.
Haleluya.
Mm.
So hizi kondoo zilikuwa na manyoya mingi. So kwa sababu mchungaji hakuwa amevaa kuwanyoa, wakienda kichakani walikuwa wanakuja na mavitu inaitwa atia hizi kato yes, inaitwa maramata kwa wale ambao tumetoka pande hii. Hiyo maramata, Bwana asifiwe. Tusalimiane ndugu yangu. Maramata ni vitu ambazo zinajishikilia kwenye manyoya za kondoo.
Mm.
Haleluya! Kwa sababu bado haijanyolewa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini ikinyolewa inakuwa safi.
Oh yes.
Haleluya! Haitaleta maramata kwa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ni nani atanyoa mbuzi shwari? Si hata atakufa.
Ukinyoa tu.
Ukinyoa mbuzi atakufa tu, sababu ile baridi atasikia hujawahi ona.
Mm.
Tiga ndĩrarutire 10, isipokuwa ni vile nilitoa ile 10 nilikuwa nayo. Ni mbuzi sababu anaona
Atakufa.
atakufa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sasa si mmeelewa sasa? Unajua ni kwa nini tuko na shida mingi katika nyumba ya Bwana? Sio pepo, pepo hayuko around. Ile vile imeng'olewa hapo hakuna. Praise the name of the living God.
Amen.
Ni mbũri. Amen. Hallelujah. Sasa mahali tumefika, unaona wewe ni nini? Hebu uliza jirani yako hivi.
Wewe ni nini Pastor Veronica?
Ino gĩakwa wakinya.
Unajiona? Umekwanga na umbuzi?
Wacheni niwaambie kitu kingine ya mbuzi. Niwaambie, mbuzi hana heshima. Praise the name of the living God. Hana heshima.
Yes.
Unapataka na ni mama yake anampadilia. You can't.
Mbuzi. Mm. Aha.
Praise the name of the living God. Yaani hauna mipaka. Kuna kengine tulikuwa nako, kamezaliwa juzi na mama yake.
Hey.
Ni kakenge, kamezaliwa juzi na kameweza kupanda juu ya mama.
Hey. Leo ni moto. Oh.
Kurua.
Ah. Oh.
Hata meno yote.
Yes. Mm. Mbuzi. Ay. Oh.
Praise the name of the living God.
Preach it, Pastor.
Hallelujah.
Mm.
Haina heshima.
Oh.
Haijamea meno yote na iko juu ya mama.
Exactly. Mbuzi.
Unasikia kanafanya na ni mama yake. Hebu ambia jirani yako
We.
na umwambie ni mimi nimesema, sio wewe. Umwambie utawacha upuzi.
Utaacha umbuzi wewe.
Umwambie ni mimi nimesema, ndio usijiletee shida. Mwambie ni yule amesema.
Ni yule pastor amesema wacha umbuzi.
Wacha vita sasa zikuje kwako. Mwambie ni mimi nimesema.
Ni pastor amesema.
Haleluya.
Oh.
Hawana heshima mbuzi, hata hawajuagi mahali wametoka.
Mbuzi.
Ni mbuzi. Haleluya. Praise the name of the living God. Sasa hiyo ni ya tatu nimewaambia.
Mbi.
Nimewaambia mambo gapi? Yeah? Tatu. Tatu. Good. Mtumishi hapa ana nini? Anahesabu ni gapi?
Mm.
Kitu ingine ya mbuzi na kitu ingine ya kondoo.
Mm.
Tauga A. Hebu sema A.
Hey.
Kondoo jioni ikifika, mchungaji achelewe, huwa wanaenda wana machoka na yaani vichwa vyao vyote wanavifikisha pamoja, wanafanya kamviringo.
Mahali pamoja. Yes. Vinakuwa. Oh.
Sijui kama mnaiona hivyo.
Oh. Oh.
Haleluya! Ni kwa sababu gani?
Amen.
Kondoo wanajua ushirika. Praise the fellowship. Praise the name of the living God. Wanajua kufanya ushirika hata kama mchungaji hayuko. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Lakini mbuzi jioni ikifika, ni lazima uende kuwatafuta, kwa sababu wengine wako kwa jirani. Amen. Unauliza mtu kwa nini haukukuja Sunday? Unajua mimi na mbuzi ni waongo sana. Haleluya. Mbuzi ni waongo. Sema waongo.
Waongo mbuzi.
Bwana.
Eh.
Unauliza mtu kwa nini hakukuja Sunday? Unasikia kwanza anakwambia ati ndaiguire o ũguo, ati alisikia o ũguo. Sasa mpaka nilikuwa naona ni vizuri, ni kama kuna pepo ngeni inaitwa ogo basi.
Wo, eh, eh.
Tutakuwa tunahitaji majina tukiomba. Ndio hii pepo iachilie mbuzi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Ukisikia hivi. Hallelujah.
Mbuzi. Ai.
Praise the name of the living God.
Amen.
Excuses. Mbuzi wamejaa excuses. Amen. Na wacheni niwaambie, sisi wote tukiwa kondoo, hii uwanja ni kidogo kwetu.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Mm-hmm.
Ile kitu imefanya tusijaze hii kanisa mpaka kule nyuma na kule juu ni kwa sababu ya upuzi ulio ndani yetu. Haleluya. Wacheni niwaambie nikimalizia, kwa sababu sitaki Watu hawasikii injili ya maneno. Haleluya. Wanataka vitendo, especially men. Bwana asifiwe. Sisi wanaume, si useme eh. Wacha nirudi hapa kwa sababu nimeona ni kama mnaanza kutoa macho ya vitu ndio nikuwe safe. Haleluya. Sisi wanaume huwa tunataka kuona na macho ndio tuamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Nao wadada huwa wanasikia kwa masikio ndio wanaamini. Umeshika tofauti? Unaweza kuwa wewe ni dada na wewe ndio unatuongoza, lakini vile unavyojiconduct kwako Bwana hawezi kuja. Najua hapo hakuna amen.
Hawasemi amen.
Haleluya. Lakini si mimi nimetiwa mafuta niongee na nitaongea. Haleluya. Kwa sababu sitaki kujiletea matatizo katika maisha yangu. Haleluya. Ile upuzi uko nayo kwa sababu hautoi kitu hata kwa mume wako, ndio hata hakuji nini?
Kanisani.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna dada aliniambia utakuja kuongelesha mzee, na nikamwambia nitaenda kuongelesha. Sasa wakati tulienda, huyo mzee aliniuliza, "Aya, wewe ndiye pastor wa huyu?" Nikamwambia yeye. Nikaona amejipa shughuli. Na mimi kwa sababu ni mchungaji nikamuuliza, kwani uko namna gani? Ndio aligeukia dada akamwambia, huyu asipobadilika, asipobadilisha tabia, hiyo kanisa siwezi kuja. Unaona hapo? Unaona vile mbuzi huwa wanatuharibia CV. Praise the name of the living God. Kwa sababu huwezi kuwa unakuja unatoa laini hapa na unaenda kutukana bwana yako jioni. Eh? Praise the name of the living God. Tusalimiane wadada. Wadugu, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ni lazima tuwe kondoo katika nyumba ya Mungu na hata nyumbani tuwe kondoo. Let us give. Tupeane kile Mungu ametupatia. Haleluya. Na kuna wengine hata watoto wao hawawezi kuja kwa church kwa sababu anajua vile unawaitanga. Amen. Mpaka wengine wanaambia mtoto wewe ni kichwa round. Sasa si kichwa ni ya round. Bwana asifiwe. Unahitaji kukumbusha mtoto ati kichwa ni ya round kweli? Si hata anajua ni ya round. Na ni vile tu siwezi kukuambia hiyo kichwa ya mtoto ni hiyo yake tu. Ĩ tondũ ngima ĩkiumaga mũtu-inĩ kwa sababu ugali inatoka kwa nini?
Kwa unga.
Kwa unga. Haleluya. Mimi ile kazi Mungu ameniitia ni kulainisha nyumba ya Mungu. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu ameachilia vipawa, Mungu ameachilia Roho Mtakatifu, lakini mnahitaji ama tunahitaji mwalimu ambaye atatuambia hadi kachifu inatumiagwa namna gani. Praise the name of the living God. Unajua kujipanga vizuri. Haleluya. Mbuzi na nini? Kondoo. Na kondoo. Haleluya. Karakteristiki ingine ya mbuzi. Amen. Na hii ndio nitafunga nayo. Sijui kama ushawahi lala karibu na mahali mbuzi huwa wanalala. Kwanza denge. Alafu kukuwe na mwera. Inaitwa nini? Harika. Kukuwe na rengasenge na harika kama wawili. Huwezi kulala. Sijui kama mnajua hivyo. Unajua ni kwa nini? Kelele ya usiku. Bwana asifiwe. Ndũngĩkoma. Huwezi lala juu ya mbuzi. Bwana asifiwe. Na ile kitu ambayo huwa inanishangaza sana, kiugo, zizi la kondoo na zizi la mbuzi kunuka ni tofauti. Mnuko. Wacha niita Kwenye nimetoka. Harufu ya zizi la kondoo na zizi la mbuzi ni tofauti. Enda ufanye uchunguzi wako. I have done my own research. Kwa mbũri kũnunga na kwa mbuzi kunanuka. Salimiane hewani. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Ukilala karibu na mbuzi huwezi kulala. Vuta hiyo, eh? Haleluya. Lakini ukilala karibu na kondoo utalala mpaka kesho. Sasa mpaka hapo tumefika, mnaonaje sasa? Si mnaona ile kitu inatusumbua sana, sio mapepo.
Si mapepo hiyo.
Haleluya.
Ni umburi.
Ni uburi. Ni mbuzi tu. Hata pastor ukiletewa kesi zingine, ni vizuri tu unaambia mtu huyo mtu hana pepo, ni uburi na ni mbuzi.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu mbuzi lazima itakupiga, hata usipoifanya kitu itakupiga.
Itakupiga tu.
Piga. Alafu wacheni niwaambie kitu ya mwisho kabisa. Unajua mhubiri mzuri anamalizaka mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Haleluya. Wacha nimalize ya pili sasa. Vita ya mbuzi na vita ya kondoo ni tofauti. Haleluya. Mbuzi huwa tu inajiinua mahali iko, inakugonga. Mshawahi kuona hivyo? Lakini kondoo ndio akupige, anarudigi nyuma. Praise the name of the living God. Unajua kwa nini huwa anarudi nyuma? Huwa anahesabu huyu mtu kwa sababu si leo tu amenikosea, kuna kitu kizuri ashawahi kunifanyia.
Oh! Oh!
Haleluya.
Oh!
Huyu mtu kuna kitu ashawahi kunifanyia kizuri. Kabla nimgonge, anajiuliza,
Oh! Yes!
anarudi reverse, anajiuliza ni kweli amenikosea, lakini jana alinikosea, juzi alinikatalia kazi. Haleluya. Lakini mbuzi huwa ni na inajiinua tu. O harĩa ĩrĩ unaona inajiinua inakugonga.
Oh yes.
Haifikiri.
Mbuzi. Ah.
Haleluya.
Umeinua roho yangu.
Mbuzi hawakumbukagi vile uliwafanyia. Hapana. Ni kujiinua tu. Praise the name of the Lord. Yes. Na mbuzi ukimfanyia makosa moja kwa sababu wewe ni mwanadamu, hakumbuki yote. Hakumbuki hata kidogo. Lakini kondoo huwa anarudi nyuma.
Oh.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Unasema ya kwamba ni kweli amenikosea. Ni kwa sababu nimesikia kabisa aliongea maneno yangu, lakini kuna siku alinilipia fare.
Oh. Oh. Oh.
Haleluya. Kuna siku alininunulia unga. Kuna siku alinibariki. Oh, haleluya.
Shekatarabo.
Na ukirudi hivyo, you will retreat. Hautagonga sababu utakumbuka kawega wanekwo.
Oh God.
Utakumbuka kauzuri ulifanyiwa.
Hallelujah.
Hii maneno ni ngumu sana, lakini ni mambo ya kubadilisha kanisa la Mungu.
Oh yes.
Praise the name of the living God. Kwa sababu kama Kristo anarudi, anarudi kwa sababu ya kanisa ambalo liko safi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nimemaliza mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa hivyo nimalize ya moja tu. Haleluya. Ya mwisho. Sasa nimalize kabisa. Nyama ya kondoo na nyama ya mbuzi ni tofauti. Haleluya. Kuna mtu akikula nyama ya kondoo atajikuna. Sijui kama unajua hivi. Kuna watu hata huwa wanafura mwili kwa sababu ya kukula nini?
Ya kondoo.
Kuna wengine rĩu nĩ nguga gĩkĩ. Yeah? Good. Hallelujah. Nimeongezewa point. Ati mbuzi huwa hawatolewi kaburi. Ndio nimeambiwa. Hiyo sikuwa nimefanya.
Very true.
Praise the name of Unaona vile Roho wa Mungu anaendelea kufungua watu. Mimi napenda Roho. Kwa sababu hata wakati ninapoongea najua kuna watu wamefunuliwa tayari. Mambo mengi sana. Haleluya. Nyama ya kondoo na nyama ya mbuzi ni tofauti.
Hallelujah.
Praise the name of the living God. Ukikula kondoo vibaya utahara. Amen. Hallelujah. Hii ni kumaanisha ya kwamba you need to be very careful. Unafaa kuwa very careful wakati kondoo ako hapo. Praise the name of the living God. Usifikirie ni nyama tu ako nayo hapo.
Mm-mm.
Hallelujah. Kwa sababu kondoo ako na mchungaji. Hii ni kumaanisha ukimuingilia sana, wewe utajiumiza. Amen. Hallelujah. Utafikiria ni kumkula unamkula, na kumbe wewe ndio utaleta kisirani kwako. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna watu wanakula kondoo wasipojua hii sio mbuzi, hii ni kondoo. Haleluya. Unaona mtu amefura mwili ya kiroho. Hey.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa unasikia mtu akisema mimi sijawahi funguliwa kwa kipawa changu. Ni kondoo ulianza kukula.
Aha.
Haleluya. Unafunga kukula chakula na kukunywa, kipawa haingii. Ni kule wale ile kondoo bila kujua. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Tuwe kondoo. Tuwe kondoo wa Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu Kristo hakujii mbuzi, anakujia nini?
Hallelujah. Kondoo.
Kondoo. Tuwe tayari kwa, tuwe tayari kwa Mungu. Haleluya. Kitu kingine cha mwisho kabisa, sasa nimemaliza. Amen. Kondoo, hata nimefunga Biblia. Kondoo ni mnyenyekevu. Praise the name of the living God. Hana kiburi. Amen. Hii ni kumaanisha hata asipochukuliwa laini ataendelea tu kuwa kondoo kwa sababu hana kiburi. Haleluya. Asipopewa maiki aimbe, bado ataendelea kukuja Sunday. Because yeye amenyenyekea. Haleluya. Kondoo huwa anajua hata hii manyoya niko nayo ni kupewa nilipewa na Mungu. Praise the name of the living God. Hivyo hana kiburi. Haleluya. Lakini ile kiburi iko na mbuzi. Hujawahi kuona. Unaonaga tu mpaka kinafanya hivi. Mbuzi kinafanya hivi. Ni mbuzi. Ni kiburi. Amen. Haleluya. Watu ambao ni wanyenyekevu. Kwa sababu wakati Kristo alikuwa anazungumzia kuhusu kondoo na mbuzi, alikuwa anazungumzia kusanyiko la watu wa Mungu. Haleluya. Hata kama Mungu atakupeleka wapi, kumbuka unyenyekee. Hata ukimwagiliwa mafuta mingi namna gani, kumbuka kunyenyekea. Praise the name of the living God. Because we have arrogant people. We have mbuzi in the church. Akipata tu mafuta kidogo, apigiwe makofi kama ile mnapiga hapa, utaona juu, utaona Sunday atajiita apostle. Sunday apostle. Yeah, the apostle. Na ni makofi tano alipigiwa. Inafanya ajibadilishe majina. Haleluya. Na wacheni niwaambie kitu ambacho ni cha kutisha. Ukijiita jina ambayo haujakuwa, unaamsha mapepo za hiyo jina.
Za hiyo jina.
Na kwa sababu wewe si wa hiyo jina.
Ligi yako.
Haleluya. Na hata mkiwa na mafuta aina gani, ile mafuta kubwa iko hapa ni hii. Praise the name of the living God. Haleluya. Hata mimi ambaye nimekuja hapa nimenyenyekea chini ya mafuta haya. Praise the name of the living God. Haleluya. Hata kama unaimba kama chiriku, unajua chiriku? Nyenyekea. Haleluya. Kama kuna mtu alijua kuwa kondoo ya Mungu ni nini, ni Daudi. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Sauli ambaye alikuwa ni mbuzi. Mifano miwili tofauti kabisa. Sauli ni mbuzi, Daudi ni kondoo. Haleluya. Daudi alijua hawezi gusa mafuta ya Mungu hata kama iko na shida. Praise the name of the living God. Alijua Sauli anamtafuta amuue. Daudi alijua hivyo, lakini hakumgusa. Praise the name of the living God. Because alikuwa kondoo ambaye ametengenezwa na Jehova. Haleluya. Lakini Sauli kwa sababu alikuwa mbuzi, hata kuna siku alirusha mshale, Daudi tu alisaidiwa na Mungu akaileta kidogo tu, alikuwa amshikanishe na nini?
Hallelujah.
Na ukuta. Hamjasoma Biblia hiyo? Praise the name of the living God. Kwa sababu mbuzi haina huruma. Hey, hey. Praise the name of the living God. Mbuzi ikianza kurarua inararua kabisa mpaka mara inamwaga hapo chini. Amen. Lakini kondoo huwa anafikiria. Si nimewaambia vita ya kondoo ni ya kurudi nyuma. Praise the name of the living God. Si Bwana Yesu atusaidie jameni. Atusaidie. Ndio tulainike, ndio kanisa la Mungu liitwe nyumba ya maombi, nyumba ya suluhisho, nyumba ya watu ambao wanaitanishwa na jina la Mungu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna siku Yesu aliingia hekaluni, alifurusha kila mtu. Praise the name of the living God. Kwa sababu most of them were gods. Walikuwa wanafanya madhabahu mahali pa kuuzia vitu. Haleluya. Unapata mtu anatumia kanisa kama fashion show. Praise the name of the living God. Haleluya. Na kujipima. Amen. Ukisikia fulani ameimba kawimbo unasikia ni kama haijatoka vizuri kwa sababu hana vocals, unaambia watu nataka kurudia ile wimbo ambayo imeimbwa na dada Jane, nataka sasa niimbe na vocals. Wewe ni ũmbũri naguo. Wewe ni ũmbũri. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Na ukikuwa na mbuzi ambao ni watu wa praise and worship, anakosa kukuja Sunday kwa sababu yeye ndiye anajua vile. Asante sana mchungaji. Hallelujah. Tupigieni mtumishi wa Mungu makofi. Unapata mtu anakosa kukuja Sunday ndio asikie ati vile kutaenda. Wacha nikwambie. Haleluya. Wacha nikwambie katika jina la Yesu. Mungu hajawahi kukosa Esteri ambaye ataliplay. Hey! Huku kwa Mungu, hebu ambia huyo jirani yako, huku kwa Mungu hakujawahi kukosa substitute. Amen. Lazima Mungu awe na Kadaudi ambaye ametayarishia na kule chini kwa sababu ya kiburi ya Sauli. Haleluya. Ndio ukakaka unakosa kukuja ati ndio usikie na unaulizia, unajua mbuzi ni mbaya sana. Unauliza jioni. Unaulizaga jioni, leo ni nani alitangaza? Kwa sababu haikukuja. Unataka kusikia vile kulia? Let me tell you my dear. Let me tell you my friend. Wakati haukukuja, Mungu alitayarisha mwingine. Praise the name of the living God. Ukijua hivyo utajinyenyekeza. Ya Nafasi yako inaweza chukuliwa na mwingine. Haleluya. Kuna mtu ambaye alikuwa ameolewa na jamaa mjinga. Enege hapo mahali hiyo. Kwa nini mnaenda kwa hiyo laini? Mnakumbuka yule jamaa alikuwa anaitwa Nabali?
Eh.
Bwana asifiwe. Si maandiko inasema mke wake aliambia mfalme, huyu jamaa wachana na yeye kwa sababu hata jina yake ni mjinga. Amen. Ilibidi Mungu aliua huyo jamaa.
Hallelujah.
Alimuua tu.
Mpaka majina ni mjinga.
Imagine. Praise the name of the living God. Mungu akamuua ndio huyu mke ambaye ako na hekima aolewe na mtu ambaye anafaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, oh, oh.
Let me tell you something. Let me tell you before I sit down. What you have, what you are, kile ulicho nacho, shikilia kwa unyenyekevu. Ukijua Mungu hawezi kosa replacement. Praise the name of the living God.
Waambie.
Because the Bible says God opposes the proud. Mungu huwapiga wenye kiburi. Haleluya. Hii mambo ya kuringa kwa sababu unajua kucheza vile ndugu yako anacheza hapa, wachana nayo. Haleluya. Haleluya. Wacha kujiringia kwa sababu unajua kuongoza ibada. Kiburi weka chini. Amen. Wacha upuzi. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako ya mwisho, wacha upuzi.
Wacha umbuzi. Umbuzi. Sitasumbuka tena, nimejua mbuzi na kondoo.
Sasa mahali tumefika. Mahali tumefika sasa, mnaonaje? Mnaonaje sasa? Si tubadilikeni. Hii tucenjie tu. Haleluya. Tuchange. Ambia jirani yako tuchange. Mwambie kwa Kikuyu ti kwega. Amina.
Hey. Wah. Mambo imechemka.
Praise the name of the living God. Maandiko inasema, na niliambia watu wengine nilihubiria juzi, nikamwambia si lazima ukumbuke ni kitabu gani, lakini ujue kuna mahali imeandikwa, eh? Si hata Yesu aliambia shetani imeandikwa, hakumwambia ni wapi?
Ah ah.
Alimwambia imeandikwa nini?
Imeandikwa.
Kuna mahali imesema hivi, ati tupalilie wokovu wetu tukitetemeka, tukiogopa. Kwa Kikuyu ama kwa Kigiriki inasema hivi, tũrĩmĩre ũhonokio witũ tũkĩinaina tũgĩtigĩra.
Haleluya.
Haleluya! Tukitetemeka na tukiogopa. Ni kwa sababu gani? Because kile ambacho umepewa kinaweza kupewa mwingine. Tondũ kwa Ngai gũtirĩ kwaga ithenya, gũtirĩ kwaga ithenya. Kwa Mungu hakujawahi kuwa na pengo. Hata shetani alipoleta kiburi aliteremshwa.
Waambie.
Haleluya! He was brought down. I have seen. Mimi nimeona watu wakubwa ambao wameletwa chini na nimeona wanyenyekevu Mungu akiwainua.
Wameinuliwa.
Praise the name of the living God. Yaani hamjawahi kuona mtu ambaye hamkufikiria anaweza kuongoza hapa. Anashika mic hivi mnashinda, kaumira kaka kametokea aje? Kametokea wapi? Haleluya!
Amina.
Sasa mnaonaje?
Iko sawa.
Si nirudi kwetu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Tusimameni na miguu yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shakarabakabashanda. Rakashera baganda ya masiri baranda. Thank you, Jesus. Wamwendea Yesu kwa